Nao wakazi wa kaunti ya Taita Taveta waliandamana mchana wa leo kupinga mswada wa fedha uliopendekezwa na serikali. Wakiongozwa na Seneta Jones Mwaruma, wakazi hao waliwataka wabunge kutupilia mbali mswada huo wanaosema utapandisha gharama ya maisha. Haya yanajiri huku maofisa wa polisi huko Nakuru wakisema zaidi ya washukiwa 100 wa wizi wamekamatwa katika operesheni ya usalama katika eneo la Kaptembwa.
Wakiandamana na viongozi kutoka bunge la kaunti ya Taita Taveta, wakazi wa kaunti hiyo waliwasilisha malalamishi yao kwa afisi za naibu kamishna wakilalamikia mswada wa fedha wa mwaka 2023. Wakazi hao walitishia kufanya maandamano kila wiki huku wakiwataka wabunge kupiga buti mswada huo waliosema utazidi kuwakandamiza kwa kupandisha gharama ya maisha.
Yule ambaye atapiga kura kando tunamngojea hapa kwa ground, hivyo ndo amesema, kwa sababu hali ya maisha imepanda sana na hatuwezi kuwa na wawakilishi wetu ambao watakuwa wanafanya vile rais anavyotaka na sio vile wananchi waliowachagua.